Naomba tumuombee sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ana nia nzuri. Tumuombee Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, ambaye na yeye ametutia moyo sana katika kufanya jambo hili. Tumuombee Makamu wa Rais Dr. Mpango, ambaye ndo mshauri na msaidizi mkubwa wa Mama Samia Suluhu.
Amina.
Serikali ya awamu ya sita inachotaka ni kuona kwamba kila mtu anakuwa katika eneo lake, anafanya shughuli zake vizuri, lakini nitekeleze lile ambalo tunataka kuwaweka mfanye biashara katika mazingira mazuri. Kauli yangu ya kwanza ni kwamba niliowakuta hao ndo wa kwanza kupewa kipaumbele. Niendelee kuwashukuru. Kwanza, mmekuwa wavumilivu na mmetupa sapoti kila hatua tuliyopiga katika eneo hili. Na nyie mmekuwa mashahidi, mmeona nia ya dhati. Na hata watu waliniambia, mkuu wa mkoa, sasa unajenga vibanda, wale wanafanya biashara mbele. Nikaambia hao wanalinda goli. La kwanza la ambalo hampasi kusahau ni uamuzi wa serikali kutubakisha hapa. La pili ambalo mnapaswa kulikumbuka ni uamuzi wa serikali wa kutuboreshea huduma. La tatu ni uamuzi wa serikali kuendelea kututambua. Tunataka eneo hili lote lijulikane ni salama. Watu wenye tabia mbaya hawahitajiki hapa. Eneo hili ni la wafanyabiashara. Wafanyabiashara, mahali ambapo patatokea matukio yoyote yakatangaza eneo letu vibaya, hatutopata wateja. Eneo letu tulipende sisi wenyewe. Mandhari nzuri ya kuvutia inavutia pia biashara.